Wadau mlioko hapa leo, mimi nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alituwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria hapa nchini la uzinduzi wa vifaa vya urushaji matangazo na uzalishaji na urushaji wa matangazo vya taasisi yetu ya Azam Media. Nasema tukio hili la kihistoria kwa sababu hatujawahi kupata chombo cha habari chenye wingi wa vifaa vya majukumu yake kama Azam Media. Tukio hili la uzinduzi wa vifaa hivi vya kuzalishia na kurushia matangazo ni tukio ambalo sisi tutaendelea kulikumbuka wakati wote, kwa sababu tumeshaanza kuona mafanikio kadhaa na nchi yetu imeanza kutambulika kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, bara la Afrika, na sasa tunaona pia hata duniani tunatambulika kwa namna mbalimbali, nitakuja kuzieleza huko chini. Leo binafsi kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimepata nafasi ya kuja kushuhudia historia hii na itanipa nafasi ya kulisema ndani ya serikali namna ambavyo makampuni ya Bakhresa kwa ujumla wake, lakini pia Azam Media Limited inavyoendelea kuiunga mkono serikali yetu katika kufanya maboresho kwenye sekta ya habari. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali pamoja na viongozi wa makampuni ya Bakhresa, Azam Media Limited mkiwemo, nimepata nafasi ya kukagua mabanda ya maonyesho na kupata taarifa za utendaji wa kampuni Azam Media Limited katika kila banda. Tumepata nafasi ya kukagua mitambo ya uzalishaji na urushaji wa matangazo mbalimbali. Lakini mwisho tumekuja kuona mtambo ambao tulikuwa tunauhitaji sana hapa nchini ambao utatumika kwenye sekta ya michezo. Azam Media Limited ambayo pia inajihusisha na masuala ya habari, tumeona namna ambavyo wamejikita katika kufanya maboresho kwenye sekta kadhaa. Tumefika kule chini kabisa, banda la kwanza, Azam Media Limited inao mfumo wa kurusha matangazo kwa njia ya redio, lakini pia na television. Kwenye redio kuna program mbalimbali na kwenye television kuna program mbalimbali. Zote hizi zimeendelea kuiheshimisha nchi yetu. Imeendelea kufanya kazi pamoja na wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo kupitia maboresho yanayofanywa kila mwaka. Siwezi kuendelea kusema mengine kabla sijaanza kuwapongeza Azam Media Limited kwa maendeleo haya na maboresho haya. Uwekezaji uliofanywa na Azam Media Limited kwenye sekta ya habari ni mkubwa sana. Tumeona mabadiliko ya teknolojia yaliyowezesha kupanua wigo katika nyanja mbalimbali na kufungua fursa kwa Watanzania wenye vipaji mbalimbali. Tunao Watanzania ambao wanatumia fursa za vipaji vyao kwenye michezo, sanaa, utamaduni, lakini na sekta yenyewe ya habari. Wote hawa wameweza kuchukuliwa na private sector ambayo ni Azam Media Limited.
na kuwawekea utaratibu ambao kila mmoja sasa huko ndani anaendelea kupanua wigo wake wa uwezo wake, na tumeanza kuzalisha Watanzania wengi wenye vipaji vya aina mbalimbali pamoja na teknolojia. Tumeanza kule mwanzo, tumekuta maboresho ya vipindi yanayofanywa na television yetu ya UFM, UTV, lakini pia hata upande wa redio teknolojia yake imepanda, idadi ya watumishi imeongezeka, kwa hiyo ni element ya ajira. Lakini uwezo wa watendaji wetu umeongezeka sana, ubunifu wa watendaji wetu pia umeongezeka sana. Haya yote ni faida za uwekezaji huu mkubwa ambao Azam Media Limited umeyafanya na unaendelea kufanya. Lakini baadaye tumekuja kwenye mabanda kadhaa ambayo tumekutana na
Yaani kama Kilimanjaro hapo
programu mbalimbali zilizowekwa ndani ya Azam Media katika kuwasilisha, kuzalisha na kupeleka ujumbe kwa Watanzania.
hao ndio.
Na leo nimepata bahati ya kusikia kwa karibu utaalamu mbalimbali ulioko katika kufanya kazi zenu za kila siku, lakini namna ambavyo Azam Media mmeweza kuhusisha jamii yetu katika kutengeneza kazi mbalimbali na kufikisha kazi hizo kwa jamii.
Sijajua hata sasa
Tumeona makundi ambayo wakati wote yamekuwa wakiburudisha hapa nchini kwenye sanaa, leo pia tulikuwa nao kwenye sekta ya sanaa ambayo sasa inakuwa sana kwa kasi. Tumeona leo wako hapa, wameeleza namna ambavyo wanafanya kazi, faraja yao na mpango wa baadaye.
Yaani vile vitapita. Unakuta kitambaa
Tumefika eneo ambalo wanafanya maboresho ya program mbalimbali na ubunifu huko ndani yake, sanaa ambayo inawasilishwa kwa jamii nayo pia tumeona inakuwa na inavutia sana.
kwamba ndio.
Na zote hizi mpaka hapo mwisho, sehemu kubwa yanayowakuta na kupata maelezo na ambao wanafanya kazi hizi zote ni Watanzania. Hili ni eneo ambalo pia naendelea kuwapongeza Azam Media kwa kazi na uratibu mzuri wa kutoa nafasi kwa Watanzania. Na leo hii tunaweza kusema Watanzania wote tunaowakuta kwenye maeneo haya wote ni wabobezi kwenye maeneo yao. Hongera sana ndugu zetu wa Tanzania. Nimekuta mitambo mbalimbali inayorahisisha kufikisha matangazo vijijini, kila mmoja kwa uwezo wake. Wameweka madaraja kabisa, walioko mijini, walioko mashambani, kile walioko kwenye mazingira ambako hali ya hewa hairuhusu kupata mitandao mingine, lakini bado Watanzania tuna fursa ya kupata taarifa kupitia uwekezaji huu wa Azam Media kwa kutuletea mitambo ya kisasa. Lakini pia kupitia Azam Media kwenye utamaduni tunakuza lugha yetu ya Kiswahili. Tumefika banda ambalo vijana wa Tanzania leo wanaturushia maudhui ya filamu za nchi za nje, lakini kwa lugha yetu, tukijua kwamba tuna Watanzania wengi hawajui Kiingereza, hawajui Kifaransa, hawajui Kispanyola, lakini kwa ubunifu tu ambao Azam Media umepanua wigo na kutoa nafasi kwa wabunifu, wamebuni namna ya kufikisha maudhui ya filamu kadhaa. Ni wale ambao wanatafasiri picha mbalimbali za huko China, Uturuki, na siku hizi tumeanza kuona Wahindi wakizungumza Kiswahili, lakini wanaozungumza ile lugha ni Watanzania. Ubunifu wa kuwa na sauti inayofanana, uwezo wa kuhusisha action, vitendo na lugha, wote tumeona hapa. Hii yote ni kazi inayofanywa na Azam Media Limited. Hongera sana Azam. Nilipokuwa nazungumza sanaa leo, kwa bahati nzuri na mimi nimepata nafasi ya kukutana nao ana kwa ana. Hata huyu alikuwa anatuchekesha hapa, Mkuria huyu, tumemwona Hawa ndio wanatuburudisha, lakini ubunifu ambao leo Watanzania wanao na unawasaidia pia katika kufanya nchi hii kila mmoja akajikita kwenye maeneo yake. Umewakuta wasanii wetu kuna JB Mwogo Mchungu maarufu, Mwogo Mchungu maarufu na mke wake pale pembeni. Zamani ilikuwa mchezo wa zamani, sio sasa. Sio nikaleta mgogoro ndani. Lakini nikiweka kama hivyo ilivyo naweza nikasababisha sasa hivi ukaanza kupata simu, bana hivi mbona waziri mkuu kasema wewe mkeo? Kuna Johari Kwere naye pia ana mke wake. Naye yule pale. Na wasanii kadhaa kina Stara hao. Ni jambo jema. Maendeleo ya sanaa nchini, na kadiri unavyoweza kueleza na fursa ambazo zipo katika kuendeleza sanaa, huwezi kuiacha Azam Media Limited. Kwa hiyo lazima tuwapongeze Azam Media Limited. Sisi serikali tunajivunia sana uwepo wenu. Rais wetu toka ameingia madarakani katika kipindi cha miaka mitatu, moja kati ya msisitizo ni ule ambao naibu waziri ameusisitiza, kufanya kazi na private sector. Moja ya malengo ya kufanya kazi na private sector ni katika kukabiliana na changamoto ya ajira ambayo duniani kote kila nchi inakabili, lakini na sisi Tanzania pia tunakabili, lakini kila nchi ina mifumo yake. Sisi tumeamua kufanya kazi na private sector na kuzipa uhuru, kuzitengenezea sera rahisi ya uwekezaji wake, tukiamini kwamba private sector huwa inaajiri.